Ijumaa ilikuwa ni ibada ya ajabu. Wewe ambaye nitegea Jumapili tu, yaani una shida. Ijumaa hapa tulikuwa na ibada ya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukusoma neno sisi, ila aliyesema neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ilikuwa ni kubwa ya kuwasaidia watu wake. Usikalili, lazima kuna mazingira fulani tuyaondoke, watu wa Mungu. Kuna mazingira fulani. Mimi nikisonta humo watu wenye kazi ambao kwamba wanakuwa kabisa wamebananika, hawezi wakafika 10. Wanakuwa na kazi, lakini kuna watu ambao wana kazi amebananika kabisa, yani ameajiriwa kwamba muda aliyopangiwa lazima tu iwe hivyo. Lakini nawashukuru sana wazee wangu hao. Hawa watu bwana, hawa mwaonaga tu hivi hivi, wako kazini, ukiona wamekosa, lakini lazima wapeane kwamba wewe nenda, mimi nitaikava hiyo nafasi. Na huko ndio kumjua Mungu. Mashughuli yenyewe yapo tu. Mimi babu yangu Manumbu aliyaacha na baba yangu John akayaacha. Yaani mimi ananipigia indicator, anataka kuniacha. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni ya muhimu. Tomaso hakuwepo kwenye ibada moja ilifanyika kwa wanafunzi. Tomaso hakuwepo. Wakati ambapo Tomaso hayupo, Bwana ndiye akashuka akawatembelea. Walipokuja kumwambia Tomaso akasema mimi siamini mpaka kabisa nione namna walivyomuweka pale, walivyomgonga kwenye mbao, eti amefufuka. Tuache kudanganyana. Yesu akashuka. Aliposhuka yeye ndiye alikuwa wa kulia, wakati ambapo wengine wanacheka. Kuna mazingira ambayo tunapaswa tuwe watu wa Mungu. Na asubuhi ya leo napenda kufundisha somo ambalo linazungumzia kumjua Mungu na kazi zake. Kumjua Mungu na kazi zake. Acha kukalili mtu wa Mungu. Jumapili saa nyingine na machawi yamo, na yenyewe kanisani yanaenda. Kwa hiyo huwezi ukatishia kwamba Jumapili unaenda wakati na yeye anaendaga. Kama mchungaji yuko hoeae, yamempiga kibuti pale madhabahuni, kinakomea tu, tusimame watu wa Mungu, twende na
Amani ya Bwana.
amani ya Bwana. Yaani hata Mchina anasema hivyo hivyo, hata Mjaluo anasema hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna utofauti wa dini na wokovu. Kuna utofauti. Dini wana ibada za liturujia, yani kanuni ya dini. Lakini kuna kitabu kimoja kinazungumza kwamba wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Sasa kuna utofauti. Kuna watu wanaenda kwa sababu kule kanisani kuna nani? Kule kanisani kuna nani? Ndio maana wanaenda. Lakini wale waabuduo halisi, wao siku zote huwa ni za kumwabudu Mungu. Hata kama mimi najaribu kujiuliza, kama wakina Petro wanasema ule wakati ule wanamponya yule mtu kwenye mlango ule mzuri, wanasema saa ya ibada saa 9. Maana yake ibada ilikuwa kila saa 9, hiyo ni kila siku. Sasa sijajua kama sisi tutaweza. Lakini na Mungu alikuwa anakutana na Adamu na Hawa katika bustani ya Eden wakati wa jua kupunga. Maana yake ilikuwa ni kila siku. Sasa tumetoa sasa nafasi kwamba angalau watu wawe na muda fulani wa kufanya kazi, lakini tukutane siku ya Jumatano, tukutane siku ya Ijumaa, nayo ni jioni. Sasa tu tunahitaji kumjua Mungu kama somo ambalo tutatembea nalo.
Ibada ya Ijumaa ilikuwa ni kubwa mno. Watu waliogelea, watu waligaagaa hapa, sio kwamba wana mapepo, yani waligaagaa kwa kumtukuza Mungu. Kwa sababu sio namuona mtu anayeanguka ona hizi tu ni pepo. Ndio maana wengine tunawaombea akianguka hivi, unapotoa mkono na yeye anainuka. Sasa sio kwamba ni pepo, yani ni ile nguvu ya Mungu alionayo mtumishi wa Mungu inamzidi mpaka anaenda chini. Kwa hiyo usimwone tu mtu anaenda chini. Waliposema tu kwamba niko huku, alinyoka moja kwa moja. Je, umekula lile tunda? Yaani anajua kilichomuondoa kwenye ibada huyu mtu ni dhambi. Hicho ndio kilichomuondoa kwenye. Kwa hiyo usikose ibada pasipo sababu ya msingi. Eti tuna ndio siku ya ibada ndio napata muda wa kwenda kumtembelea mtu, wakati wenzio wanaazimisha. Unajua, ngoja nikwambie, hata kama unalingana nao, hata kama unawazidi kwenye mazingira ya kawaida ya kimwili, lakini wanakuzidi sana. Hata kama wewe unafanya na una chochote, unahisi kama chochote, yani unakiambatanisha, unahisi kama kwamba unapokuwa navyo hivyo basi una Mungu. Waliposema tu kwamba niko huku, alinyoka moja kwa moja. Je, umekula lile tunda? Yaani anajua kilichomuondoa kwenye ibada huyu mtu ni dhambi. Hicho ndio kilichomuondoa kwenye. Kwa hiyo usikose ibada pasipo sababu ya msingi. Eti tuna ndio siku ya ibada ndio napata muda wa kwenda kumtembelea mtu, wakati wenzio wanaazimisha. Unajua, ngoja nikwambie, hata kama unalingana nao, hata kama unawazidi kwenye mazingira ya kawaida ya kimwili, lakini wanakuzidi sana. Hata kama wewe unafanya na una chochote, unahisi kama chochote, yani unakiambatanisha, unahisi kama kwamba unapokuwa navyo hivyo basi una Mungu. Siku hiyo utajua, siku hiyo utajua, kwa sababu utageuka. Walioitwa wajinga ndio watakuwa wa maana, yaani shilingi inageuka. Ndio maana usome vizuri kitabu cha Luka pale kwa tajiri na Lazaro, namna ilivyo change. Yule tajiri alijua kwamba yeye, yani maisha alishayapiga, kwa hiyo hakuna shida, lakini pale palikuwa na masikini. Lakini huyu masikini pamoja na umasikini wake alikuwa anajua, ni kweli kabisa alikufa na umasikini wake, lakini kule kitu kilienda kubadilika pale ambapo anakufa tajiri, halafu anakwenda kumuona kule Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu, baba wa imani. Yeye anashangaa, anasema aha, huyu alifikafikaje huku? Sasa yeye anaota joto la jiwe, sasa anahitaji angalau apate maji. Tena kwa kumwona Lazaro yuko kule, basi anahisi kwamba nimepata na mwenyeji, mtu ambaye amekula vya kwangu, kwa hiyo hata haja kunini, basi atakuwa hana shukrani. Kuna wakati Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine wa hivyo, lakini wakati mwingine hautakuwa hivyo, maanake ule uwezo hautakuwa ndani ya yule mtu. Sasa Lazaro hakuwa anaongea, lakini alikuwa anaongea ni Ibrahimu kwamba kumbuka, wewe uliyapata mema, na huyu mtu alikuwa anateseka. Mungu anamwambia wewe uliyapata mema, lakini huyu alikuwa anateseka. Na sasa huyu yuko kifuani mwa Ibrahimu anafarijiwa, na wewe kule kuzimu unalia. Mpaka anatoa na salamu, sasa naomba sasa mtume Lazaro aende kule duniani, maana kule na mimi nina ndugu watano wenye tabia kama za kwangu. Waende wakawahubiri huko, wasije huku ni kubaya. Mtu ameshakuelewa kwamba ni kubaya, wasije huku. Ona mimi niko mazingira, angalau niharibike mimi, lakini wale watano ndugu wasalimike. Majibu yalikuwa ni shortcut tu kwamba wasipowasikia manabii wa kina Musa, hata kama mtu akituma kwa wafu hawataamini. Leo tuna watu humu wameponywa, lakini yawezekana ndio yule aliyeponywa yeye ndio shahidi kabisa kwamba ameponywa, lakini baada tu ya kupona hana habari. Kisha muuliza nakwambia niko busy. Unajua kalienda kalirudi. Ni sawa.
Hatutakulazimisha, lakini haya utaenda ukajionee wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipata ibada kubwa sana, ilitupa hatua za kuendelea, ilitupa hatua. Uwe mhudhuriaji, mtu wa Mungu. Mungu hayuko Jumapili tu, Mungu yuko siku zote. Ukimhitaji anashuka. Wanajua watu ambao tayari huwa wana mawasiliano na Mungu, wanajua. Saa nyingine milango yetu hapa haikai imefungwa sana. Sisi hapa milango yetu haikai imefungwa sana. Saa nyingine utawasikia wenye kikundi hao, utawasikia wenye kikundi hao, utawasikia hao. Wengine utawakuta tu humu, yaani unakuta tu humu, unakuta hata mtu mmoja nyuma anautafuta uso wa Mungu. Muulize jirani yako, wewe ulishawahi kukutwa hata siku moja na mchungaji humu? Eh?